Mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nyinyi mnanielewa watu wa Musokoto? Vile vile tulikubaliana kwa mipango ya mambo ya masomo ya watoto wetu. Tukasema ili kupanga hawa vijana kwa mambo ya ajira ni lazima tupange masomo ya teknolojia na ufundi. Ndio hapa Busia mulikuwa na college moja peke yake pale Bumbe, pale Funyula, college ya teknolojia. Lakini leo tumejenga colleges zingine 5 mpya hapa Busia. Tumejenga college ya hapa Nambale, tumejenga Technical Training College ya Chemasiri pale Teso North, tumejenga ya Teso South, tumejenga ya Budalangi, na saa hizi tunataka tukamilishe ili tujenge ya watu wa Butula. Nyinyi mnanielewa? Na pia tumejenga ya Matayos hapa. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi tunataka tufanye ili tupange nafasi ya hawa vijana kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze tuwapange na mambo ya ajira tukienda mbele. Ndugu zetu, mnanielewa? Watu hapa Musokoto mnanielewa? Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa tena. Si mnajua mwaka huu tuko na nafasi nyingine tena ya kuunda serikali? Nyinyi watu wa Musokoto mko tayari? Watu wa Nambale mko tayari? Tuunde serikali ya mwaka huu. Na ndio nimekuja hapa mapema, ndio mtu asikuja hapa kuwachanganya na fitina. Nataka tukubaliane mapema. Tunaelewana? Mimi nataka kwanza mjue hivi. Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Sasa sikizeni, ati kuna watu sijui 50 wameenda kuketi kwa hoteli pale Safari Park, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda kufanyia watu interview, ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Musokoto, kuna watu mmetuma Safari Park ati waende wafanyie watu interview nani atakuwa rais? Kuna watu mmetuma Safari Park ati waende wachague nani atakuwa kiongozi wetu? Mimi nauliza nyinyi, unajua hii Kenya iko watu na kiburi na madharau mingi. Ati watu 50 ati kwa sababu wako na pesa wanatudharau sisi wote, wanasema wataketi chini watu 50 watuamulie ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Safari Park ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kuamua? Wale wako Safari Park ati wanatupangia nani atakuwa rais. Nyinyi watu wa Nambale mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambia hatupangwingwi? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Sikizeni marafiki zangu, tukikubali ati watu 50 ati waketi chini kwa sababu wako na pesa ati watatuamulia nani atatuongoza Kenya, mimi nawaambia mwisho tusipowakomesha watakuja hapa watuambie nyinyi ni watu bure, hamuna pesa, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Hiyo ni maneno ya upuzi bwana, ama namna gani? Tunaelewana? Hawa watu wako pale, tunataka wajue hata kama uko na pesa mabilion kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa Musokoto. Ama namna gani? Kwani Kenya hii kuna mtu wako na kura mbili? Si kura ya kila mtu ni moja? Hiyo kiburi na madharau ndio lazima tukomeshe mwaka huu. Hiyo kiburi na madharau lazima tukomeshe mwaka huu. Mimi nataka munisikize watu wa Musokoto namna hiyo. Mimi nasema hivi kwa sababu wale wakora wa Safari Park ati wamemwambia huyo kibaraka wao ati akuje abadilishe katiba kwanza, ati atengeneze rais mfalme.
Mwenye ana control bunge, ana control judiciary, ana control executive. Nyinyi nawauliza, nyinyi mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Si tunataka rais mfanyikazi? Kwani tunataka rais mfalme ya kuabudu ama ya kupigia magoti? Hiyo watu wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Hawa watu lazima tuwakomeshe, wajue Kenya si yao peke yao. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Hakuna vile watu wachache wanaweza kuketi mahali fulani ati watupangie, ati saa hizi wanatuambia ati wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya rais, waongeze mamlaka ya viongozi, ati alafu watafute handouts, ati wakuje wapatie hawa vijana, ndio hawa vijana wanyamaze. Hawa vijana ni watu wa kupatiwa handouts ama ni watu wa kupangiwa ajira? Si hawa watu ni wa kupangiwa ajira? Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nataka mnisikize vizuri. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa kupanga ajira ya hawa vijana. 100 billion. Nyinyi mnanielewa? Tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mambo ya katiba, vyeo, mamlaka ya viongozi itangoja mpaka tupange ajira ya hawa vijana. Nyinyi mnanielewa? Tulikuwa tumepanga hiyo mpango ndani ya Big Four, lakini watu wachache wakapanga njama ya kuhujumu Big Four, ndio hawa watu wakose kazi, ndio wakose biashara, eti ndio tuendelee kuwaabudu, kuwapigia makofi, kuwapigia kura. Mimi nataka niwaulize, tulipigia baba zao kura, tukawapigia magoti. Hawa tunawapigia kura, wanataka tuwapigie magoti. Ati wanapanga watoto wao pia tuwapigie kura na tuwapigie magoti. Hiyo maneno haiwezekani bwana. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Ama namna gani? Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi hapa sitaki mseme sikuwaambia. Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya saa hii. Na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I am saying. Hii Kenya ni Kenya, ni yetu sisi zote. Ajenda yetu ya kwanza mwaka huu ni tuweke bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Ajenda yetu ya pili tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukupangia hiyo biashara yako ndio ikue kubwa siku moja. Ama namna gani? Tunaelewana? Nilisikia watu wengine hapo wanasema ati biashara ya bodaboda sijui mama mboga ni takataka. Watakuja kujua hawajui. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hiyo micro mnasikia ni hii ya bodaboda hii na mama mboga. Ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Biashara ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na unajua mimi nimetembea mahali nyingi. Nilikuwa nasikia bwana Kitendawili hapa analalamika. Oh, William Ruto ameleta sijui milioni 1 akapatia mama mboga. Sijui ameleta milioni 2 amepatia watu ya boda boda. Sasa wewe bwana Kitendawili unalalamikia shilingi milioni 1 sijui shilingi milioni 2. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wachache, watu wa chini hawa. Tunaweka pesa ngapi? Bilioni 50. Wacha kulalamika sijui 1 million, 2 million. Hiyo ni pesa kidogo bwana. Hawa watu wamehangaika siku mingi. Tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Unajua hawa watu wametuzoea vibaya. Wakiona wananchi hawa ati kazi yao tu ni kupiga makofi, kupiga kura, kuwapigia magoti, kuwaabudu. Hapana, we are making a new country, mahali kila mtu anaheshimika, a society yenye iko na equality, kila mtu ni wa maana katika taifa letu la Kenya. Msituletee ati vijana TV, oh, vijana tialala. Hapana, hapana, wachana na hiyo.
No. Sijui kama tunaelewana watu wa Nambale. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nataka munisikize kwa makini. Nimesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunatengeneza Kenya inayofaa Wakenya wote. Tunaweka pesa ya kutosha, na nimesema the first 100 billion tunaweka kwa biashara ya kutengeneza nafasi ya ajira ya vijana. Bilioni 50 tunaweka kwenye hazina ya wafanyabiashara wadogo wadogo hawa mama mboga na bodaboda na wale wengine wa chini, ili waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao, na tuwapatie na riba ya chini. Hawa watu wengi wanakopa pesa yao kwa Shylock, wengine wanakopa kwa Fuliza. Watu wengi wameingizwa ndani ya CRB, wamekuwa blacklisted kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? So tunasema lazima tuwaokoe hawa watu. Hakuna vile watu milioni 14 leo Kenya wamekuwa blacklisted kwa CRB. Lazima tuwatoe kwa CRB, kila mtu afanye biashara katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnaelewa marafiki zangu watu wa Nambale? Eh? So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba hii serikali tuunde ya mahasla mwaka huu. Na mimi nataka niwaulize jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Wakati mimi nimekuwa waziri wa kilimo, tulipunguza gharama ya mbolea mpaka 2500 from 6000. Saa hii imefika tena 5,500. Baada ya hii uchaguzi mwaka huu, tunateremsha bei ya mbolea mpaka 2000 ili kila mkulima, kama ni mkulima wa miwa, kama ni wa mahindi, kama ni wa chai, ngano na ile ingine yote, wapate nafasi ya kuzalisha chakula ya kutosha. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la tatu, la nne, tunasema mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunaweka bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu awe na bima, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa tulipe kama serikali, tumulipie, ili kila mtu akikuwa mgonjwa aende hospitalini atibiwe, asiulizwe pesa yoyote, arudi nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu mimi nimekuja hapa jameni, niwaulize safari hii tuko na nafasi ya kuunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, ambayo inaelewa lugha ya mtu wa chini hapa. Na msiogope, hii maneno ingine yote ni porojo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu utasikia hawa watu wengi wao sasa si walikuwa wanatuambia, oh, unajua huyo William Ruto hawezi kufika kwa debe. Si huyu mzee ya nyororo hapa ndiye alikuwa anasema? Ule wa nyororo kwa shingo. Alikuwa anasema ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Sasa wamebadilisha kwa sababu hiyo imeshindikana. Si mwaka ni huu? Kwani watanizuia wapi? Sasa wamebadilisha. Wamesema ati William Ruto atashinda uchaguzi, lakini deep state sijui na system sijui na nani, hata watanizuia, hata wataiba kura yangu. Sasa watu wa Nambale, watu wa Musokoto, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona? Watu ni wako na mchezo bwana. Mimi sikizeni. Sawa sawa. Sasa sikia my friend. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President ya Republic of Kenya. Kwani iko system mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sijui? Si tulishindana na hawa watu? Si tulishindana pale Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana Kiambaa? Si tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 Tunawashinda asubuhi na mapema. Na sikizeni, hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya hawa. Hawa ni watu bure. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Ile kitu pengine watafanya ni kuanzisha propaganda ingine. Wataanza kuleta propaganda, oh, ameshinda hii ya 2022, lakini ile ya 2027 hawezi kushinda. Hiyo ndio propaganda watatengeneza. Alafu tukiwashinda tena 2027 watatengeneza propaganda ingine. Oh, hata huyu William Ruto vile tunaona hawezi kwenda mbinguni. Sasa kwani nyinyi ndio mnaamua nani anaenda mbinguni? People are... So mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa Nambale, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tusikubali Kenya hii iwe ni Kenya ya watu wachache kwa madharau na kiburi, eti wawe wanatuamulia. Ati saa hizi wanataka waendelee na ile model ya uchumi inaitwa trickle down, ambayo inafaidi watu wachache. Hawa wenye wanapatikana na kiburi na madharau wanataka kutuamulia kila kitu. Mimi nimesema mwaka huu tutabadilisha mfumo wa uchumi. Hatuwezi kuendelea na ile trickle down ambayo inafaidi watu wachache ndio wanapata kiburi na madharau. Safari hii tunapindua, tunaanza ile inaitwa bottom up economic model. Mimi nauliza nyinyi watu wa Msokoto, mnataka tuendelee na model ya uchumi inafaidi watu wachache kule juu? Si tupindue hii kitu, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu hapa chini, ndio tupange kilimo kwanza hapa chini, ndio tuende up. Si tunaanza hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yaani bottom up. Watu wa bottom up hapa nione watu ya bottom up, bottom up, bottom up. Ah, bana, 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 bana. Sijui kama tumeelewana watu wa Msokoto. Ndio mimi nimekuja hapa niwaambie mapema jameni. Sawa sawa. Na mimi mkiniona hapa mimi sina shida na mtu. Si nilisaidia huyu bwana Kitendawili? Si 2007 nilifanyia yeye campaign mpaka akakuwa prime minister. Si nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa president mara mbili. Sasa nikisema wacha nisaidie hawa mahasla, mbona watu wananikasirikia? Wananikasirikia why? Kwani kuna mahali ilikuwa imeandikwa kazi yangu ni kusaidia wadosi peke yao? Ah, hapana, hapana, hapana. No, no, no. Hapana. Safari hii tunaanza hapa chini. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Watu wa Nambale mko tayari? Nimekuja hapa mapema niwaulize kwa unyenyekevu. Sawa sawa? Ili tupange serikali ya mwaka ujao, serikali ambayo inajali kila Mkenya na italeta usawa, kila mtu aheshimike Kenya hii na kila mtu afaidike na serikali, sio watu wachache wafaidike kule Nairobi ati wengine wazame huku chini. No. Eh? Hata huyu mjamaa hata yeye amekubali no. No, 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 no. So nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Unajua sasa kwa sababu tumewashinda pande zote. Sasa wanasema ati wanataka kutupanga kwa vyama ya kabila. Ati enda chama hiyo, tengeneza chama ya kijiji, tengeneza chama ya kona, tengeneza chama ya kabila ile. Sisi tumewaambia tuko na chama kimoja ya mahasla wote. Chama ya kazi ni kazi. Ama namna gani? Kwa sababu ndugu zangu watu wa Nambale, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa chama ya mahasla wote ambaye itaunganisha Kenya yote. Saa hizi nikiongea na nyinyi, wabunge ambao wameungana na UDA ni wabunge 160. Tunafuatwa na chama ya ODM iko na wabunge 70. Nyinyi mnanielewa? Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Na waomba watu wa Nambale msibaki nyuma, twende pamoja tuunde serikali ambayo itapanga ajira ya hawa vijana.
Itapanga mambo ya biashara yenu na itapanga mambo ya kilimo na mambo ya universal health coverage, ndio tuwe na Kenya ya usawa, tuache Kenya ya ubaguzi. Ama namna gani, my friends? Waulile, tunaelewana? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hapa niko na viongozi wengi. Nataka mtatusaidia hawa viongozi vile tutafanya kazi pamoja na wao jameni. Mtatusaidia tufanye kazi pamoja. Haya, wadosi wapi wale wanataka kusimama kiti ya ubunge hapa wapande hapa kwa hii gari ya mdosi. Panda hapo juu gari yangu hapo. Panda hapo. Pandisha haya hapo. Fanya haraka haraka. Kanyaga hapo juu boss. Haya, tuko na huyo muungwana anaitwa Mzee Mwami. Mpigeni makofi.
Haya, asante, asante watu wa Nambale, watu wa Musokoto, hamjambo? Mimi Harambee UDA, nataka kwa vigelegele tuambie Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba tumefurahi. Twende! Asante. Mimi mumeambiwa jina langu Mwalimu John Mwami, na nasema hivi, Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima amesema yale matatizo ambayo tuko nayo Nambale na yenye tuko nayo hapa Musokoto. Ametaja zote, barabara, ametaja stima, ametaja kilimo, ametaja afya. Na mimi nataka niongezee kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais, upande wa stima, tafadhali tungojee kidogo. Upande wa stima, Mheshimiwa, hii stima imepita sana sana kwa barabara na markets. Ile mpango yako.